Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.
Kama kawa kama dawa, hii ni Ga Power TV, lakini nyuma ya beat ni Highlighted Voice kutoka kwa John Justin John Alet, lakini ukipenda unaweza kuniita the headline reporter. Yani headline zote ambazo zimekuwa zikipita pita katika mitandao ya kijamii mimi naweza kuletea kama zilivyo. Nikwambie tu kama ndo kwanza unajiunga nasi, bonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa neno subscribe ili kusudi uwe wa kwanza kupata taarifa zetu ambazo tunakuwa tumekuandalia kila itwapo leo. Siku ya leo kama umepata bahati ya kupita katika ukurasa wetu wa Instagram pale, Instagram utambulika kwa jina la Ga Power TV, najua utakuwa umekutana na habari ambayo ikizungumzia African diasporas ambao wanaongoza kwa views wengi katika mtandao wa YouTube. Ni community ya African diasporas ambayo iko huko nchini USA ambao wanajihusisha na shughuli za muziki. Sasa tumekuchambulia wale ambao wanaongoza kwa views wengi katika mtandao wa YouTube. Lakini ngoja nikusanue kitu ambacho sina hakika sana kama utakuwa na habari nacho, lakini ukweli ni kwamba unavyokuwa na idadi kubwa ya views ndivyo inakupa nafasi kubwa ya kuzidi kutengeneza mkwanja, kwa sababu idadi kubwa ya views ndio inaonyesha kwamba ni idadi kubwa ya watu ambao wanapata nafasi ya kutazama yale matangazo ambayo yanakuwa yanapita kwenye channel husika ya YouTube. Moja kwa moja tuangukie kwenye orodha ambayo nafasi ya kwanza imekaliwa na msanii RhinotheDon, jamaa wa Megustas huyo, ambaye yeye ana views 2.2 milioni, lakini anafuata Bin Justin KS ambaye yeye anaongoza kwa kuwa na views 1.545 milioni, 1.545 milioni. Anafuata namba tatu ambaye namba tatu ni Mr. Rambert. Mr. Rambert ana jumla ya views milioni 1.5.04. Lakini nafasi ya nne inakaliwa na mwanadada Magi Bushiri ambaye yeye ana jumla ya views 823K. Nafasi ya tano anasimama AB Nabiri ambaye yeye ana 616K. Lakini nafasi ya sita anasimama Martin Classic ambaye yeye ana jumla ya views 436K. Nafasi ya saba anasimama Chidi Boy, jamaa anajipambania kweli kweli, anafanya vizuri kweli kweli katika kiwanda cha muziki wa diaspora huko nchini USA. Jamaa yeye ana views 398K. Nafasi ya nane inakaliwa na Putin K Right. Anajipenda kujiita kipenzi cha watu. K Right yeye ana jumla ya views 398K. Lakini nafasi ya nane, kumrazi nafasi ya tisa anasimama Nasda Boy. Nasda Boy yeye ana jumla ya views 333K. Nafasi ya 10 anasimama Dre P ambaye yeye ana views 272K. Nikukumbushe tu kwamba kuwa na idadi ya views wengi mtandao wa YouTube inakupa nafasi ya kutengeneza mkwanja kupitia matangazo, lakini haimaanishi kuongoza kuwa na views wengi ndio una mkwanja mkubwa kuliko wasanii wengine. Ukweli uko hivi, kuna platform nyingi sana ambazo zinatumika kupush ngoma, kupush muziki. Kwa hiyo mtu unaweza kukuta hana views wengi katika mtandao wa YouTube lakini ana streams wengi katika mitandao mingine. Kuna vitu kama Boomplay, kuna Deezer, Audiomack, sijui ma Apple Music. Kwa hiyo wasanii wanatengeneza mikwanja kwa njia mbalimbali. Hiyo ni orodha ambayo tumekuletea katika siku ya leo. Kikubwa endelea kuwa na sisi bega kwa bega ili kusudi uzidi kuwa updated kwa taarifa mbalimbali ambazo zinahusiana na mambo mbalimbali ambayo yanaweza kujiri katika mazingira yanayotuzunguka. Nikukumbushe tu usisahau kutupigia kula kama The Best TV katika tuzo za Dafesta. Najua tunafanya kila kitu ili kusudi uweze kuburudika, uweze kuhabarika, lakini pia uweze kuelimika. Hii ni Highlighted Voice kutoka kwa John Justin John Alet, moja kwa moja kutoka katika studio za Ga Power TV.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.